Bite, vitu ambavyo haviharibiki, wachukue vyakula, waweke vyakula vya muda mrefu.
Baiti baiti, sambusa, chapati sijui za ufuta, chapati za ufuta. Tena wazenji mtutengenezee hizo kachori sijui nini, chapati za ufuta. Ubuyu msichukue, msichukue ubuyu, msichukue ubuyu. Mtaonekana msile ubuyu, msile ubuyu, msile ubuyu.
Mle vyakula, yani vyakula ambavyo havikaushi, havikupi kiu cha, yani usipate kiu ya maji sana.
Kwanza ubuyu mtakuwa mna rangi, mnakuwa na rangi nyekundu mdomo.
Tunatakiwa tubebe vyakula ambavyo hatupati kiu za maji sana. Alafu kitu kingine,
Nani biskuti ziwe nyingi. Na Abili alisema atajitolea boksi sijui ngapi za biskuti. Biskuti ziwe nyingi.
Kasama, kuhusu sehemu kulingana na jinsi
Mkitoka na vyakula vyenu ndio vizuri, msichukue vyakula vya njiani, mtalishwa sumu. Tuendelee.
ndiyo vyakula vya njiani havifai. Kaka Sama, mimi nauliza kuhusu swali la labda short call, watu wanataka kwenda kujisaidia short call, inatakiwa ziwepo karibu, maana mtu unaweza ukaenda mtaani ukalimwa hata panga kule mtaani au ukavutwa uchochoroni ukatekwa.
Zile tutafanya maarifa zile. Tutafanya maarifa zile, tutamuuliza Abili. Abili atalijibu hilo swali akipanda. Tutajua namna gani.
Okay, sawa. Kwa sababu gani? Mi nahisi kwamba huko mitaani huko uchochoroni watatuvuta hata watuteke hawa washenzi hawa. Tuna tisheti zetu za must go, watatuchora.
Amna we safari amna. Amna, acha kujitisha wakati hapo umesikia leo hapa kikao cha kuparalyze umekisikia au ndio umeingia saizi?
Hapana, nimesikia lakini ile kujihami nimekisikia, nimekisikia.
Eh? Hujakisikia kikao cha kuparalyze? Hujakisikia kikao cha kuparalyze? Sasa una wasiwasi gani? Kikao cha kuparalyze kimeshaongea na mama amepigiwa simu amesema hao safari hii apigi. Apigi. Kazi kwenu. Toka na skin tight.
Hapo tusicheze nje ya barabara, tuwe barabarani, yani tusiingie mitaani sana, tuwe barabarani tu
Nakwambia tena kama nye madem nye lingeni kabisa barabarani, linga, cheza vizuri muziki.
kwa kujiachia, yani tuko fulu, tuko fulu jamani, inukeni msilale
Watu wamesema msicheze, watu wamesema msicheze bongera dada eti na wenyewe wameshiriki uuaji. Chezeni makombolero si
jamani, inukeni tuwe twende tukaishinde, ushindi ni wa kwetu.
chezeni makombolera si makombolera.
Ndugu zetu waliotangulia, ndugu zetu waliotangulia wanatuangalia sisi. Twendeni tukakomboe, tukishakomboa tunaenda kufanya sasa nini? Tunaenda kufanya ushindi wa kuwafuata kwenye makaburi yao, kuwapa saruti, kwa sababu wao ndio wametufanya sisi tuamke zaidi, wamejitoa. Tuinukeni jamani, ndugu zangu, tuinukeni, tuinukeni, tusilale. Mimi naishia hapo, naachia na wengine.
Wasema Sama, mna uhakika gani na hivyo vyakula?
Kasuma,
Sasa vyakula si unatoka navyo. Sasa ukitoka na biskuti unabeba tu kwenye kalasket tu, unaweka kwenye lasket, unaweka kabiskuti, unaweka vichupa vyako vitatu vya maji.
chakula bebeni jamani, ndugu zangu, vyakula bebeni, vile vyakula ambavyo sio vya kukausha koo.
Unajua za hii ngoma hii tunalala siku tatu. Sasa una wasiwasi gani? Jamani, tunaenda kukomboa nchi. Kwanza tusiwaze sana kunyakunya. Beba nani twende kwa mnawaza sasa hizi mambo ya kushiba shiba. Tunaenda kukomboa nchi. Tunaenda kukomboa nchi.
Ile kula ni lazima chakula kiwepo kile, kama ni bite. Kwa sababu gani Kasuma?
Msiende kula kula.
Maduka yatakuwa yamefungwa.
Mkienda kula kula mavyakula ovyo, mkibanwa kunya mtabakwa. Hamna, wewe kula biskuti inatosha. Anyway, inatosha.
Kula bites bites hizo basi zinatosha, kwa sababu maduka yatakuwa yamefungwa, hakuna sehemu pa kupita magari, hakuna sehemu ya kutoka ya kuingia, ni kwenda tu.
Bebeni huyu hapo ameandika bebeni glucose nini bite bite tu nini mnachukua.
Hata painkiller kama mtu unasikia labda uko vibaya vibaya, unakunywa kipanado chako unaendelea na safari. Maana ile maandamano kupatakuwa pana jam, pana kelele kelele hivyo.
Jamani, tunakwenda kukomboa nchi.
Jamani.
Angalieni Mexico walivyoenda leo huko. Jamani, Mexico, Mexico. Mimi kila siku napiga kelele, watu 300,000 Dar es Salaam, watu 300,000 Mwanza, 300,000 Dodoma, 300,000 Mbeya. Hiyo mikoa mine nayowaambia, tukiifanyia kazi, wewe Geita kule, jaeni kwenye mamigodi, tumebeba nchi. Walete kati. Okay, aingie mwingine, apande mwingine.
T-shirts, umeona? T-shirts kwanza hiyo kuandika Samia must go, pia tuandike free Tanganyika ili wajue kwamba tunahitaji Tanganyika yetu. Alafu swala lingine ni swala la nataka niongee na UVCCM. UVCCM pia tuliona wanapewa magwanda na wanapewa hizo uniform wavae, na probably wengine watapatiwa yani watataka wajumuishwe kwenye kikundi chetu, yani wataingizwa kama magunzi, waje wajifanye na wenyewe ni waandamanaji, afu walete fujo au waibe mali za watu. Zile software mlizoambiwa hazifanyi kazi kwa polisi peke yake, ni kwa mtu yoyote, na nina uhakika nyie mmesajiliwa na mna NIDA, mkae mkijua yoyote atakayefanya fujo. Kwa hata kama ni mwananchi wa kawaida na kama una mpango Wa kufanya fujo, wa kuvamia maduka ya watu, na nyie nao pia mtaingizwa kwenye wale maadui zetu, maana mtapigwa picha na taarifa zenu zitafahamika. Kwa hiyo msithubutu wala msijaribu, yani msijaribu kabisa. Yangu ndio hayo.
Asante sana, asante sana.
Ya, asanteni sana ndugu zetu yote ambayo tuko hapa leo kwa ajili ya okay.
Ngoja kidogo Abili, ngoja jamani, jamani, makopa kopa alafu na nini ulisema nini Abili ile like kopa kopa na hivyo vigift ili yani ile itashindana na nguvu ya kumshusha alivyosema, yani mwe mna like kwa upande wake, alafu kopa kopa na vi zero zero wakati nani lozi lozi wakati anaongea ili wasimshushe. Asanteni. Okay, unaweza ukaendelea Bill.
Alright, asante sana kaka Sama, vile una tuko pamoja na watu zote tuko hapa bado. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia bado tuko na spirit ya aina moja bado mpaka sasa tunapata muda ya kuja hapa kwa pamoja na kuzungumza. Ni jambo la faraja, ni jambo la faraja na ni jambo ambalo linanifurahisha sana moyo wangu. Na pia namuomba Mwenyezi Mungu pia kabla hatujakuwa tunaongea, atujalie tukuwe na busara, tukuwe na hekma, tusikuwe na kiburi, tusikuwe na jeuri pia, na maongezi yetu yawe yanaleta faida kwa kila mtu ambaye anasikiliza, ikiwa anasikiliza kwa sababu tu anakuwa na roho yake iko mbaya, ama kwa sababu tu anasikiliza kwa sababu ya kwa raha zake. Basi Mungu ajalie mazungumzo yetu haya ayatie baraka ndani yake na yakuwe na faida kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya kila maisha ya mtu ambaye yuko hapa na aliyekuwa hayupo. Niko na taarifa pia leo ndugu zangu ambazo ni taarifa mpya ambayo tutakuwa tuna share kwa pamoja na tutakuwa tunaulizana maswali na itakuwa tunakubali na mtu mwingine zikuwa zinapanda, tupate maoni mapya. Sasa ninapokea malalamiko mingi sana kwa sasa kwa sababu ya hizi mambo ambazo tunafanya. Watu nimekuwa na government inani criticize kanini namtaja Rostam Aziz, kanini tunaandika mabarua tunataja mawatu, kanini hatuziachii watu za dini pamoja na serikali zikuwe zinafanya mazungumzo. Hii ni masala hizi inakuja kwa ubalozi ya Marekani, balozi ya Tanzania nchini Marekani. Kwa mazungumzo za simu imekuwa wanapinga sana hichi kitu ambayo tunafanya. Lakini tutapata opportunity, tutapata nafasi kidogo ya kuweza kujibu leo mambo mingi sana na kuzungumza mambo mingi sana kwa upana. Lakini kabla hatujaenda mbali, nilikuwa nataka kuhakikishia, kuguarantee, najua nadhani niko Kiswahili sahihi, nataka kumguarantee kila mtu ambaye yuko na mpango ya kwenda kwenye maandamano kwamba kwa mapenzi ya Mungu mtukufu na kwa mipango ambayo sisi binadamu zake wa kawaida tumeipanga, hakuna mtu hata mmoja ambaye ataweza kudhurika juu ya maandamano ambazo tutafanya kwa nchi nzima. Haya maandamano tuko na guarantee ya kila angle kwamba itakuwa maandamano salama. Sasa watu wa embassy ya Marekani wamekuwa watu ambayo wanani criticize sana na naambia vipi nitaweza Kuwapea watu internet Tanzania wakati mimi siko Tanzania. Akanambia kama hiyo jambo hata kama itakuwa inafanyika itakuwa ni jambo ambayo rasmi nitakuwa naweza kuwa na nishtaki kwa sababu mi peke yangu nimecommit, sijui Kiswahili yake, kwamba nitafanya hiyo kitu, na wameniomba, hawajatumia lugha ya kuniomba, wameniambia moja kwa moja kwamba natakiwa niache na hizo story right away, story za internet. Haya mazungumzo inatoka kwa embassy ya Tanzania, ni mazungumzo ya vitisho, lakini peke yangu najua nini naweza kugombana nazo. Mimi hawana haki ya kuniingilia nini ambayo inafanyika. Kesho asubuhi kwa time ya Marekani nitakuwa na simu nazo kwa watu za embassy, tutafanya argument kidogo kwa nini amenitisha, na kama wakikataa kuniomba msamaha, mi nita escalate hii issue, nitaenda kuwashtaki kwa State Department. Mi kama raia wa US nimepokea vitisho kwa ubalozi ya Tanzania na najihisi siko salama, na nitawaweka mawazi majina zao. Kwa hiyo nadhani vita inaenda vizuri sana and niko na matayarisho mazuri, lakini ikiwa hawajataka kufanya kukiri kama wamefanya kosa, kwa sababu mi itabidi nitawafungulia kesi rasmi na itakuwa wazi kabisa. Hiyo tuweke pembeni kwanza, tuendelee na mambo zetu. Ndugu zangu, naomba kuwahakikishia mambo matatu leo kwa ushahidi ya wazi. Jambo ya kwanza, leo naomba kuthibitisha kwamba nipo na uwezo ya kuipatia watu wanaandamana ya Tanzania